Ni ishara wakati ulikanyanga tu pale, ukakanyanga huu mchanga. Nataka nikuhakikishie ya kwamba bwana, zaidi ya 25 years. Nataka kutoka leo uelewe ya kwamba chochote kilichonyakuliwa, hata kama walikuwa wanainyakua wakiwa katika vyetu vyo.
Daktari, I think pia mimi ningeweza tamani kujua reason yenye imekufanya ukatuita hapa, sababu kuna place yenye tulikuwa na si tulikuwa tunakutegea ukuje huko, ukatuambia pahali hapo hujanenewa kukuja hapo, kuna pahali penye umenenewa kukuja.
Ndio. Yes. Ndio.
Na mi tangu tukuja hapa nashangaa, naona hapo kuna wall and I think ningetamani sana kujua issue yenye imefanya ama chenye kimefanya utuite hapa. Emily,
Good. Yes.
ulikuwa unajua kama tunaweza kuja place kama hii? Sababu unajua si tulikuwa place yenye mzae anafanya kazi.
Okay. Okay, good. Najua pia mnashangaa mbona nimewaita hapa, na pia mimi kama nilivyowaeleza ya kwamba I don't just go because I have to go. I have to be instructed on what to do. And ndio maana mliko mahali hapa. Jacob, sorry, sio Jacob.
Niko.
Jacob ni bosi yako ambaye alikuwa amekuajiri hiyo miaka ambayo ilipita.
Yeah. Yeah.
Naona ni zaidi ya miaka 25, so from 2000 till to date tuko mwaka wa 26.
Yeah.
Naelewa hiyo sio miaka mingi. Na pia baada ya upoteze shamba yako ni zaidi ya miaka 20 na ambayo pia imepita. Bwana Paul, leo hii nikikwambia kwamba pahali umekanyanga, mahali huko kwa sasa hivi, sijui unaweza angalia surrounding venye kuko.
Niko. Sasa hivi, yeah. Kabisa.
Ningekuambia ya kwamba pahali huko jinsi unavyopaona kuna pesa yako ambayo imetumika kununua shamba ama the plot ambayo tumekanyanga.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah.
Kama Paul ambayo unajua yote ambayo umeyapitia, kwako ingekuwa furaha ama kwako ni mshangao?
Yote. Yeah, kabisa. Mshangao sana.
Yes. Hivyo nataka niwaambie ya kwamba sababu kuu la kuwaita katika hili shamba ama katika mahali tupo kwa sasa hivi ni kwamba mdosi wako kwa jina yake Jacob aliyekuwa mhusika katika kukunyanyasa, aliyekuwa mhusika katika kuchukua ama kunyakua mali yako ule muda, alifanikiwa kwa njia nyingine kupata sehemu ambayo tumekaa kupitia kwa mali yako ambayo ni mbuzi, ng'ombe.
Yeah. Malia. Yeah. Yeah.
Unajua vitu zako zilikuja zikachukuliwa ni kama za mtu ambaye ana maana katika hii dunia.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
In the same shares ambazo aliweza kuuza pale, alikuja akanunua ili shamba ambalo tumekaa. Kwa hivyo hii shamba iko na historia yake, na ndio maana nimewaita kae pale.
Asante sana.
So daktari,
Yeah.
Yes.
kulingana venye napata nini, kulingana venye natuelezea, nataka kusema hii shamba yenye tuko, lakini siwezi sitaita shamba hii thing, hata niite plot, sababu naona iko thing, nikiangalia hii ni kama either 200 by 100, I'm not sure.
Ndio. Yes. Ndio.
Nataka kusema hapa pahali tuko saa hii kuna pesa ya huyu mzee ilihusika kununua hapa.
Yes. Ndio. Si ati kuna pesa. Pesa yake ndio imenunua hapa. Pesa yake ndio imenunua hapa. Na ndio maana.
Sasa unataka kusema hii place yote ni pesa ya babangu ilitumika kununua hii shamba? Na hiyo miaka yote tumeshinda tukiteseka, kumbe kuna pesa ya babangu ilinunua hii mahali.
Ndio mwanangu. Yes. Yes.
Yeah.
Ah, mi vitu zinanishangaza juu sasa nimeanza kukuwa confused.
Yes.
Nashangaa tumeteseka hiyo time yote, kumbe kuna pesa imewekwa pahali na shamba.
Ndio. Yes. Ndio. This is
Mr. Paul, umesikia hiyo story?
Yeah. Nimesikia story.
Hapa inasemekana kuna pesa yako ilitumika kununua hii shamba pahali tuko saa hii.
ndio. Yes.
Sasa tunateseka hii miaka yote tunateseka, na kumbe wewe jamaa pesa zangu zilishia mali hapa na ile ikukusha kopia.
Ndio. Ndio.
Akachukua shamba langu tena hapa, pesa zingine akanunua hapa. Ni uchungu sana.
Pole pole baba.
Tunateseka, hata hatulali, hata chakula tunakosa.
Pole pole pole.
Kwa makondo tupo, hata hatuna chochote. Kwa pesa zetu imeishia mahali hapa.
Pole pole pole.
Tunaomba daktari utusaidie.
Ndio, naomba tu.
Tumekuja mbele zako.
Naomba tu, naomba tu, nimesikia na ndio maana niko hapa na ndio maana nimekuleta mahali hapa. At least zaidi ya hizo miaka zote, hizo miaka 25, leo hii umeweza kukanyanga mahali pesa yako ilikuja ikanunua shamba.
Asante sana.
Mahali pesa ambayo ulidhalilishwa ilikuja ikanunua. Naomba tu uketi, naomba tu uketi, tutakuwa na muda tu.
Asante. Asante sana. Asante.
Mahali pesa yako mwenyewe ilikuja wakakudhulumu zaidi ya yote, wakakuja kununua shamba. Ndio hii ni project ambayo walikuwa wanapaswa kuwa wanafanya, lakini sometimes huwa naambia mtu ya kwamba fimbo la Mungu inakufuata kila mahala.
Kabisa.
Sijui hata kama mnaona hii ishara ya nini, wametaka kufanya farming hapa, lakini zaidi ya yote bado hawajafanya.
Bado hawajafanya.
Ndio.
Bado hawajafanya.
Yes.
Yeah.
Na kuzungumziwa ama while I was directed nikuje hapa, hiyo ni ishara ya kwamba Mungu ameanza kutupea ufunuo ya kwamba mambo yako yatarudi, na chochote ambacho ulichokuwa unakidhamania, chochote ambacho kilichokuwa chako ni lazima ukipate. Wewe kuja katika shamba hili ni ishara, wakati ulikanyanga tu pale, ukakanyanga huu mchanga, nataka nikuhakikishie ya kwamba Bwana Paul, mali yako itarudi moja kwa moja.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana daktari.
Chochote kilicho
Yeah.
Yaani
zaidi ya 25 years. Nataka kutoka leo uelewe ya kwamba chochote kilichonyakuliwa, hata kama walikuwa wanainyakua wakiwa katika vyeo gani kule serikalini ama wakiwa nini, na kuhakikishia ya kwamba utapata.
Asante. Asante sana.
Yes.
Asante sana. Nitashukuru sana.
It's so funny au leo ni siku ya, I think siku ya pili. Na tayari daktari ametuleta kwa one of Mr. Paul.
Yes.
Hata kama si yeye mwenye alinunua, pesa yake inasemekana ilifika kununua hapa.
Iko hapa.
Kumaanisha na si ati pesa yake hii plot yenye tuko ni pesa za Mr. Paul zilitumika kununua hapa.
Yeah.
Yes.
Na daktari, hiyo ni pesa yenye umesema pesa yenye ilitumika mbuzi, ng'ombe zenye ziliuza ni
Good. Yes, bado hata hatujafika.
Hizo.
Bado hatujafika sababu walipata, nakwambia walimiliki mamilioni, millions of money kupitia kwa ile shamba lake.
Milioni. Kabisa.
Ingawa jambo ambalo wanampitishia hakuna jambo lolote, hata Mungu anapaswa kuturia wivu.
Na daktari, niulize, sababu kuna venye kama umefanya kwa gava for long, kuna venye unakuanga unaweza access pesa za pension.
Ndio. Ndio. Yes.
Huyu mzee pesa yake wanga inaingia, sababu nilisikia akisema ako 76 years.
Yes. Jambo ni
Ama kuna Kiswahili Uswahili ilifanyika na huyo boss wake ikanini.
yes, ilikatizwa. Kwa nini? Kumbuka alishtakiwa, ni kama kuna mashtaka ambayo yaliyo mbele yake na hakuweza kumaliza ile inaitwa working period ambayo alipaswa kuwa anaifanyia. Ni sawa sawa. Hivyo kumbuka wale watu ambao walikuwa na bishana yeye hana uwezo wowote hata leo hii, lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba chochote chako, hata hiyo pension utaipata.
Yeah. Asante sana.
Yes.
Amen.
Nitashukuru sana daktari.
Na hizo miaka ambazo walikudhalilisha, hiyo miaka yote 25, you will be paid for.
Yote. Asante sana.
Na hata kama wanataka tufanye, we will. Ni sawa sawa.
Ni sawa sawa kabisa.
Hivyo kwa sababu mzee hakuwa na uwezo wowote, vyote pale ziliweza kukatizwa, makaratasi pale yakaandikwa vitu mingi, vituko mingi, ndiposa msaada hasiupate wowote. Na ni kweli hakuna msaada anaweza kupata wowote, hata kwa binadamu wenzake. Hata nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuajiri, kwa sababu huyo ni mtu Mungu ambariki na ambariki zaidi na zaidi, asimame huo upande zaidi ya wengine waliokuona wewe haufai, zaidi ya wengine waliokuona ustahili.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
But unajua kuna maisha ingine inakuanga fani.
Huyu alikuona yuastahili.
Huyu mzee kulingana na historia yake na kazi yenye alikuwa anafanya, na sababu alikuwa mtu mwaminifu, anapaswa kuwa anaishi life ingine fiti sana, sababu ni mtu mwenye alikuwa truthful kwa job.
Yes.
Mtu mwenye alikuwa anafanya kazi yake kwa uaminifu, anatumwa, anafanya nini, na alikuwa anafanya kwa gava.
Ndio. Yes.
At least saa hii mtu kama Emily hapa na huyo brother yake na hao mabrothers zake wengine wanapaswa kuwa wanaishi maisha yani maisha ingine mzuri sana, but sababu ya one person, bosi wao kuharibia nao wengine wenye walitumika kuharibia huyu mzee life yake ya maisha. Ona mzee saa hii anafanya kazi ya kuchunga. Yeye ndiye ameachiwa tu nyumba tu yenye mtu amenunua, of which narudishia shukrani, sababu si watu wote wanakuanga ni sababu mwenye aliniambia mwenye amemwajiri ndiye alitumika kupeleka kijana yake majuu.
Kidogo tu, kidogo tu.
So, I think
Kidogo tu, kidogo tu.
inaleta more impact.
Hello?
Ile yani huyu ni mtu wa
Hello?
Yes.
Mtu Anajua life venye inakuanga.
Kidogo tu.
Ndio.
Sababu kuchukua huyu mzee kuja kumleta mwajiri, naweza tamani hata kupatana na yeye at least tuongee maneno.
Ni kweli, ni kweli.
Yani alifanya jambo la maana sana kumchukulia kijana yake kwenda majuu, sababu kama si kijana yake I think singejua huyu mzee, singejua huyu msichana. But through kijana yake ako majuu, ile kupitia pitia na kuwa fan, akani reach out akiwa tu huko, si ati ako Kenya, huyu ni mtu mwenye ako majuu, akani reach out, akanitumia namba ya mzae, alinijaribu tu kunielezea tu story kidogo kidogo, akanipea namba ya mzae, akaniambia huyu mzae amepitia mengi, anaweza tamani tumsaidie, na mimi nikamwambia sawa, haina shida, wacha nikimalizana na kesi yenye nilikuwa nafanya nitaichukua kesi yake, alafu tutaona venye itakuwa, sababu si ati ni kitu imekuwa tu hivi rahisi rahisi. Mi alinielezea nikaona yenyewe huyu jamaa anahitaji usaidizi, na sababu ninajua na niko 100% daktari uko na hiyo uwezo.
Yes.
Nikaamua wacha nichukue hiyo kaa kesi.
Ndio.
Nitafute mzae.
Ndio.
Mzae naye akuja akanitafutia msichana wake hapa. Ndio maana tuko hapa. So I think kulingana na pahali tumefika saa hii, hata wao nikipigia kijana yake nikimwambia pesa ya mzae babake place ilinunua tayari tushajua hiyo place.
Ndio.
I think at least atakuwa na ile peace of mind na ile furaha ya kusema at least, yani after 25 years saa hii mzae ako na place yenye anaweza, sababu bado hujahandover but tayari tushajua hapa ni place yake.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Tumika pesa yake na niko 100% the moment kama tumekuja hapa lazima atapata hiyo haki yake.
Yes. Kwa hivyo nashukuru.
Asante. Asante sana.
Na nilikuwa hayo yote yamekuja nikisema nashukuru ambaye amekuajiri na pia kukuchukulia mtoto akakumpeleka ni upande wa Australia.
Asante.
Nashukuru, nashukuru Sana na Mungu ambariki mahali alipo.
sana.
Mungu ambariki mahali alipo.
Ibarikiwe sana. Asante.
Na zaidi ya yote ninachowahimiza ni tutumikie huyu Mungu na tuamini ya kwamba kama leo hii tumeweza kufika pahala hapa, bado kuna mengi ambayo tutaweza kuyapata, bado kuna mengi ambayo tutaweza kuyagundua.
Asante sana.
Hivyo zaidi ya kupata ama zaidi ya kukanyanga katika hili shamba, those are new good news that kwa muda mtaweza kupokea.
Asante sana.
Mtaweza kupokea chochote.
Asante sana.
Zaidi ya kuharibiwa jina, zaidi ya kuharibiwa nini, zaidi ya kuharibiwa mambo mengi, mtaweza kupata ile haki yenu ambayo mmeitafuta kwa muda.
Asante sana. Asante sana.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Yes, na pia hili shamba ambalo tumelikalia ama tumekaa, nilikaa nasema hivi zaidi ya ambaye alikuwa mdosi wako Jacob, nimekuambia kwamba ni yeye aliweza kununua hili shamba na najua ya kwamba alikuwa na bibi, sijui kama mnajua, lakini unajua bibi yake kutoka pale ale walipokuwa umeajiriwa Na ako na mwanadada mwingine ama ako na mwanamke mwingine ambaye sasa hivi ndiye aliyenunuliwa hili shamba akamiliki.
Kabisa.
Ndio maana pale tukiingia umesikia hayo maswali ama tukiingia umesikia maswali maswali, na akafahamishwa ya kwamba kuna watu ambao wameingia wapi?
Kwa shamba.
Wameingia kwa shamba lake. Na kwa muda tunaweza mpatana naye hapa hivi. Ili shamba ambalo tumo ni la Jacob, lakini Jacob alinunulia nini? Aliweza kununulia huyu mwanadada ambaye kwa jina nyingine mtamuona hapa, na alinunulia huyu mwanadada Kwa sababu wanaitangwa mpango wa nini? The right term napaswa kutumia ni kama bibi wake wa pili ndiye aliyemiliki hili shamba, ingawa bibi wa kwanza ajui kama kuna shamba gani kama hili ambalo alilinunuliwa, kwa sababu naona kulikuwa na vita wakati ambapo yule bibi wa kwanza ama bibi ya Jacob mwenyewe anajulikana halali, ilikuja ikasemekana, alikuja akajua ukweli ule uliotokea pale, walianza kuwa na mapitano, mabishano katikati yake na bwanake ambaye ni Jacob.
Marekani. Yeah. Ili alinunua, anajulikana. Mapitano,
Hivi haya yote ni kueleza ya kwamba mahali ambapo tumekaa ni shamba la Jacob, lakini Jacob aliweza kumnunulia mwanadada mwingine kwa jina yake anajiita Joyce.
Mwingine Joyce.
Unanipata? Na kwa muda wowote ule atakuja hapa kwa sababu ashafahamishwa ya kwamba kuna watu ambao wameingia shambani wake.
Nakupata kabisa. Kwa shamba lake.
Ni sawa sawa, lakini msiwe na shaka lolote, msiwe na shaka lolote, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya hiyo, niko hapa kwa ajili ya hiyo.
Yeah. Yeah.
So hii shamba nyumbani haijulikani ama una?
Najaribu kusema ya kwamba ili shamba Jacob alipoinunua, bibi yake mwenyewe, bibi halali ambaye wanaishi na yeye pale, alijui, kwa sababu alinunulia huyo mwanadada ambaye anaitwa Joyce.
Also Joyce ni bibi yake wa pili, ama in short mpango wa kando.
Ndio, exactly, that is the right term. Yes. Kwa hivyo bibi wa kwanza ajui kama kuna shamba hii ilinunuliwa bibi wa pili ambaye ni Joyce. Kwa hivyo hili ni shamba la Joyce. Sijui kama nimekujibu vizuri.
Hapo hapo ndio nakupata vizuri.
Yes, ni jibu ni shamba la Joyce. Kwa hivyo hili shamba ambalo tumelikalia ni shamba ya Joyce. Na pia huyo Joyce tutaweza kumwelewa kwa sababu naona hakika anakuja na anaweza leta tuvurugu tu kidogo, lakini kama niko hapa msiwe na shaka, kwa sababu ni lazima tuweze kuelewa.
Asante sana.
Niliwaambia hili jambo ni process, na kila process lazima tufike mwisho. Kwa kila situation lazima huwa naambia mtu ya kwamba kila kitu ni kwa process mpaka tufike nini, mpaka tufike mwisho.
Asante sana.
Ni sawa sawa, na nina hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia na kila jambo litafanyika kwa wakati wake na kila kitu kitafanyika kwa wakati wake.
Asante sana. Sawa sawa kabisa.
Kwa hivyo sijui kufika mahali tumefika sasa hivi, naomba mniulize swali lolote. Emily, usinyamaze sababu naona ulikuwa na maswali mengi sana. Huu ndio muda wa kuniuliza yale maswali.
Sina hata swali, ni kushtuka nimeshtuka. Nimeachwa na mshangao. Kila kitu sahii ina I add up inakuwa confusion sana.
Ndio. Baba,
Niko.
niulize swali, najua imekuwa vita na pia sasa hivi unaweza uliza maswali na ambaye huyu anakuja anaweza kuwa anakuletea vurugu, sababu umeishi maisha ya vurugu kila tu dakika.
Kabisa.
Umeishi maisha ya kuambiwa hii ni yako, kesho haipo.
Kabisa.
Umeishi maisha ya kuambiwa huu ni mti wako, kesho umekatwa.
Umekatwa.
Hauna ile comfort, hauna ile security ya maisha yako.
Kabisa.
Niulize swali lolote kuhusiana na shamba ambalo tumelikanyanga.
Sasa hili shamba naona kuna vurugu. Na yule tata vile namuona akija hivyo ako peke yake kama kuna watu wengine?
Kwa sasa huyu mwanadada ambaye anakuja hako peke yake kwa kuwa amefanya kuambiwa na kupitia kule kuambiwa ya kwamba kuna watu wamekuja shambani. Kwa upande mwingine, kwa mafikra yake anafikiria ya kwamba Jacob ni yeye ametutuma hapa, ama bwanake, wacha nimuite hapo, aliyekuwa mdosi wako.
Yeah.
Kwa mafikra yake anafikiria ya kwamba ni yeye ametutuma wapi?
Hapa.
Ametutuma hapa, ingawa aelewi kilicho ndani.
Yeah.
Yes, kwa hivyo anakuja tu peke yake, ingawa usiwe na shida yoyote, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya hiyo.
Peke yake. Kwa ajili yake.
Usiwe na mashaka yoyote, usiwe na maswali, usiwe na ile
Asante sana. Yeah.
unajua wakati umenyanyaswa jambo na wakati unaanza kuona matumaini.
Yeah.
Kwa sasa hivi naona unaona matumaini.
Matumaini. Kabisa.
Wakati unaanza kuona matumaini na uambiwe hili linaweza tokea, unaweza kuwa na mshtuka.
Kuelekea.
Na kwani nimefanyia Mungu nini?
Kabisa kabisa.
Those are the hayo ndio maswali ambayo unaweza kuwa unajiuliza, ingawa nataka nikueleza kwamba usiwe na tatizo. Mwanadada anakuja tu peke yake, na akikuja hapa utasikia, kwa sababu ataropokwa mengi.
Yeah. Yeah.
Wacha niseme kuropokwa, ataropokwa mengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na.